Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na da, ila Watanzania bwana, Watanzania akili zetu waga tunazijua wenyewe. Bwana, tuko hapa na Alikiba. Alikiba bwana, siku ya jana nyakati za usiku aliweza kuelekea Element, alikuwa pale ambapo alikuwa pia na watu wa Kings Music walienda pale Element jana usiku. Sasa katika kutembea kuna mwamba fulani ambaye bwana alijitokeza, ni kama tu ambavyo ilikuwa kwa Diamond Platnumz, tuliona pia kuna mwamba fulani alikuwa anaenda, ilikuwa kwenye show moja hivi, kuna mwamba ambaye alifika akavuta cheni za shingoni, lakini kwa bahati nzuri mwamba akawa amezing'ang'ania akaziwahi. Ilikuwa ni wapi hiyo? Nadhani pia Harmonize ilikuwa kama Kongo, kama sio Harmonize basi ni Diamond. Kule nchini Kongo pia kuna mwamba ambaye pia alitaka kupita na cheni za kama sio Harmonize basi ni Diamond Platnumz, lakini akawa ameziwahi. Kwa hiyo manake ni vitu vya kawaida ni vitu vya kawaida kwa mastaa. Ukiwa na vito vya thamani basi kuna miamba ambao wanakuwa wanajitoa muhanga kutaka kuchukua kwa nguvu kutoka shingoni mwako, kitu ambacho nadhani pia ni hatari zaidi, kwa sababu pale kunakuwa na watu na nini. Kwa hiyo maana yake unaweza ukaamshiwa popo ukapigwa hadi ukauawa, kwamba wewe ni kibaka, mwizi, na unajua zile kuna mabodyguard wengine wana roho mbaya, unaweza akakushika akakubinya sehemu ukashangaa umepata hata ukilema wa maisha. Kwa maana yake kujaribu vitu kama hivi unatakiwa pia kwanza unakuwa wewe ni kibaka mzoefu ambaye unajua bwana, mimi naweza nikaingia pale muda wowote saa yoyote na nikafanya kitu fulani na nikatoka mzima. Lakini kama unajifunza funza isee, sio vitu vya kujaribu kabisa. Kwa sasa Alikiba bwana na yeye kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa, alikuwa akielekea pale, lakini kuna mwamba ambaye alijitokeza na kutaka kuvuta ile cheni yake. Kwa bahati nzuri Alikiba akawa ameiwahi. By the way, tunafahamu Alikiba yeye hanaga hata mabodyguard, anasema yeye bodyguard wake ni Mungu. Mungu ndo anamtegemea, Mungu ndo mlinzi wa yote, kwamba unaweza kuwa na mabodyguard hata 100, lakini kama ukitaka kufanyiwa jambo baya hakuna linaloshindikana. Kwa sasa kuna mwamba akataka kupita na cheni, lakini Alikiba akawa ameiwahi. Tuangalie jamani hapo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba wakati Alikiba jamani akiingia Element jana usiku kwa ajili ya show yake akiwa na Kings Music, alijitokeza shabiki akataka kupita na cheni yake. Do! Huyu akaja akasema tena ni wa kike. Akaja akasema ndio. Kwa sababu kwamba du, hiyo sio cheni jamani, ni mkufu unauzwa Bukujero pale Kariakoo. Kwa sababu kwamba Alikiba ni msanii wa kawaida sana yani. Huyu akaja akasema kwamba fala wewe, hivyo unajua unachokiongea? Kwa sababu kwamba ukiangalia alivyoshtuka utadhani anataka kutolewa uhai. Kwa sababu kwamba wewe ni msanii mkubwa dunia nzima tunamjua bwana. Kwa sababu kwamba macho alivyomtoka kama kenge vile. Kwa sababu kwamba Alikiba bwana bora kuliko kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Kwa sababu kwamba tena ni mdada jamani, alitaka mtie ngumi, sema vile ni mdada akapotezea. Sasa unaweza kuona hapo kumbe ni mdada alafu aliyetaka kupita na cheni. Kwa mimi sijaona vizuri. Kumbe ni mdada bwana aliyetaka kupita na cheni. Do. Kitu ambacho ni hatari sana bwana. Ni kadada bwana. Aise. Dada hao wengine hawa da. Huyu akaja akasema kwamba tena ni mdada jamani, du, amtie hata ngumi jamani. Mwingine akaja akasema du, mbona kama sio msanii. Kwa sababu kwamba cheni yenyewe hata akiuzwa 10,000 hapati. Kwamba hata ukiuza 10,000 hapati. Angepata tu zambi za bure. Kwa sababu kwamba cheni yenyewe buku mbili jamani. Akaja akasema siku hizi hivyo vidada vya shisha vimekuwa vibaka kweli kweli kuliko hata wakwapuaji simu kwenye foleni. Akaja akasema pia kwamba du, roho imemdunda mbio. Kwa sababu kwamba huyu kijana naye ni fara sana. Anataka apole cheni ya King Kiba apate nini sasa? Kiba cheni zake za Kariakoo hanaga mambo mengi.
Huyu akaja akasema dua, alafu ni mdada jamani, kwa sababu kwamba huyo mwizi sio shabiki yake. Huyu akaja akasema kuna cheni hapo na zile Chibu anazi, kwamba kuna cheni hapo na zile za Chibu utazihitaji. Huyu akaja akasema jicho lilivyomtoka ghafla, Kiba kachenji mpaka mudi of appearance imepotea. Mwingine pia akaja akasema ndo shida ya kutotaka kutembea na mabouncer, kwa sababu kwamba huyu na yeye tamaa tu, sasa mabati hayo ya nini? Akaja akasema kwamba kuna huyo alitaka picha ya pamoja, ila shetani naye alikuwa vitani, kwa sababu kwamba jicho limemtoka jamani. Akaja akasema kwamba Kiba alitaka amtie ngumi mtu, akasema ndo hivyo akakuta ni mdada, kwa sababu kwamba fear woman, kwa sababu kwamba some people, kwa sababu kwamba hiyo cheni shingapi jamani, kwa sababu kwamba alikuwa anatania, sasa apeleke hiyo cheni ya apeleke wapi hiyo cheni ya hovyo, kwa sababu kwamba ana hela ya kukodi hata walinzi huyu kweli. Kwa sababu kwamba kwani ni kuna ulazima wa kuwa na mabodyguard? Acheni kukalili vitu vya kila mtu, ana njia zake za maisha. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyo mwizi amemsingizia cheni ipi, kwamba huyo mwizi amemsingizia cheni ipi au zile za 200,000 Kariakoo. Huyo akaja akasema kwa nini aache mpaka cheni ya Kiba itaki kuibiwa jamani. Okay. Huyo akaja manake hapa amemtaja huyo Danzo trainer, yule trainer wake Alikiba, kwamba kwa nini ameacha mpaka cheni Alikiba itake kuibiwa. Do, ni hatari kwa kweli. Sasa ndo hivyo, weka comment yako hapo chini, zile pita na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.